Hapo awali tulikuwa na madarasa machache ambayo pia ni machakavu, lakini kwa sasa hivi shule ya msingi Songambele ina madarasa haya matatu ambayo yako katika kiwango kizuri, kiwango bora kabisa. Miongoni mwa mafanikio ambayo tumepata ni hali ya kupanda kwa taaluma. 2022 wanafunzi walifaulu ni asilimia 98 kwa darasa saba, lakini 2023, 2024 ni asilimia 100 ya wanafunzi wote waliofanya mtihani. Tena sio tu kufaulu kwa wanafunzi wote, ila kwa kiwango cha juu. Kwa mfano mtihani wa darasa la saba mwaka 2024 tumefaulisha kwa wastani wa alama 195.9. Lakini mtihani wa darasa la 4 nao pia umepanda. Wamefaulu wanafunzi asilimia 100, lakini kwa wastani wa ufaulu wa 170.19. Kwa hiyo kifupi, shule ya msingi Songambele inafanya vizuri kwa sasa, hasa mara baada ya kuja kwa mradi huu. Tungeomba serikali pamoja na kutuwezesha ujenzi wa vyumba hivi vitatu vya madarasa, basi ingeangalia uwezekano wa kutupatia walau nyumba moja ya mwalimu ili mwalimu awepo muda wote katika eneo hili.
Kwanza tunaishukuru TEA kwa kiasi kikubwa kwa kutuletea mradi huu, umekuja wakati mwafaka. Moja, kulikuwa na msongamano mkubwa wa wanafunzi hapa. Uwiano ulikuwa ni 1 kwa 70. Kwa idadi ya wanafunzi waliopo hapa ni 511, lakini kwa ujio wa mradi wa TEA umepunguza msongamano madarasani kwa uwiano mpaka sasa hivi uwiano ni 1 kwa 50. Na kwa hali halisi ya shule ilivyo, tunaishukuru sana TEA kwa sababu shule imekuwa ni bora kama mnavyoona mazingira yao wanayatunza, na ninaamini kwamba wataendelea kuyatunza majengo haya ili waweze kutumia kwa muda mrefu, yaweze kutumika kwa muda mrefu. Nafikiri hata jamii ina mwamko kama mlivyoona kwenye risala ya mwalimu mkuu kwamba walishiriki katika kazi mbalimbali. Kwa hiyo sina hofu na mashaka kwamba majengo haya yatatunzwa kwa muda mrefu.
Kwa sasa hivi shule inapendeza kuliko kawaida. Kwa sasa hivi shule inapendeza kuliko kawaida, na hata ile hali ya watoto kwa kuta vichochoroni wanacheza kwa sasa hivi imepotea, wanafunzi wanakimbilia shuleni sasa, na hata ile ikifika muda wa kuondoka kurudi nyumbani, ukija Songambele utakuta wanafunzi bado hapo wanaendelea kucheza, wanaendelea kujioni, ndio baadaye yaani hata kuvutia katika usomaji wanafunzi wanakuwa kwa wingi. Hata shule za jirani wanafunzi wake wanakuja hapa kujisomea kwa muda ule wa ziada.
Nashukuru TEA kwa kutupa mradi huu madarasa na madawati. Nina imani nitajifunza vizuri na kufaulu na nitafikia ndoto zangu.
Najisikia vizuri ninaposoma madarasa mapya mazuri yanavutia na kupendeza. Yananisaidia kufaulu kwenye mitihani na naniliu, yaani nina imani nitafaulu na nitafikia ndoto zangu.